Miongoni mwa stori ambazo tunazo hii leo za burudani kuhusiana na msanii Harmonize all the way from Kondegang kukataa kutaja utajiri wake, na tunafahamu bwana guys, Harmonize amekuwa akifanya vitu vikubwa sana, si ndio? Yes, karibu sana kwa Entertainment Story. Kabla huja subscribe, bonyeza hapo kwenye maandishi meusi yaliyoandikwa subscribe and then bonyeza alama ya kengele. Sasa bana, msanii wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania, lakini pia mmiliki wa Kondegang Harmonize, ambaye pale yuko Ibra, wako na wasanii wengine, so bisha sana kwake, ambaye sasa hivi ana mpenzi wake anaitwa Poshqueen. Oh my God. So Harmonize bana, kupitia kipindi cha XXL cha Clouds FM aliulizwa maswali mengi sana kuhusiana na issue mbalimbali. Bwana guys, hapo utakuwa unafahamu kwamba Harmonize amefungua kampuni yake ya kubeti. Hapo utakuwa unafahamu kuhusiana na hiyo issue, lakini pia Harmonize aliulizwa swali zito sana kuhusiana na hiyo kampuni yake ya kubeti, je, ni ya kwake? Lakini pia swali jingine ambalo aliulizwa Harmonize kwenye kipindi hicho cha XXL ni kuhusiana na yeye utajiri wake. Na aliulizwa kwenye top 3 ya wasanii wenye pesa nyingi Tanzania, je, yeye yuko nafasi ya ngapi? Harmonize alifunguka mengi, na kwanza kabisa alianza kujibu kwa kusita, kwa kusema hivi, na mnukuu, alisema mimi nisichokipenda ni kusema nipo zaidi ya mwingine. Naona pesa nilizo nazo zinanitosha. Mimi mwenyewe siwezi kukaa nikajilinganisha na mtu. Mimi nimewekeza kwenye vitu vingine, sema nisingependa kutaja utajiri wangu maana haina maana. So Harmonize amezungumzia kuhusiana na hiyo issue na amesema haina haja ya kutaja utajiri yake, lakini hili swali aliulizwa very technique, lakini Harmonize yeye akajibu hivyo hivyo kitechniki. Kwa hiyo hili swali alikuwa ameshajua, vijana wanataka kunitega bwana, si ndio? So hilo ni swali ambalo aliulizwa na John Jackson, si ndio? So Harmonize kama ajingatangata. Lakini pia swali jingine akaulizwa, wewe kampuni ya kubeti ni ya kwako? Harmonize akaanza kusema, unajua nini, unajua nini. Lakini hilo swali aliulizwa na Mina Ali bana, lakini Harmonize akaanza kujing'ata, akasema bana, cha msingi watu wacheze na wabeti washinde. Yeye hakutaka kujua aliulizwa kampuni ni ya kwako au partnership. So hakutaka kuzungumzia kuhusiana na hiyo issue. So Harmonize yeye amegoma bwana, si unanielewa? Amegoma kutaja kampuni yake, amegoma kutaja hapa utajiri wake ambao yeye anamiliki kwenye top 3 ya wasanii wa Tanzania wenye pesa nyingi. Amekataa kabisa kuzungumzia hiyo issue, yani hajataka kabisa kutaja kwamba eti yeye si ndo msanii wa tatu, si msanii wa ngapi. So yeye amesema pesa ambazo nazo yeye tayari zinamtosha, si unanielewa? Haya bwana guys, pia kuhusiana na issue ya Harmonize tutakuwa tunafahamu kwamba Harmonize amesema kwamba mwezi wa 10 atafunga ndoa na mpenzi wake Poshqueen. So tutegemee mengi kabisa kutoka kwa tajiri, si ndio? Tajiri bana Harmonize all the way from Kondegang. That's the story kutoka kwake Harmonize. Usisahau kusubscribe, bonyeza hapo kwenye maandishi meusi yaliyoandikwa neno subscribe. BM36 right here man. Asante, asante.